Moyo ukitanuka inaweza kaathiri mpaka mfumo wa umeme wa moyo. Tunafahamu moyo na mfumo wake wa umeme. Sasa ukishapata changamoto ya mfumo wa umeme wa moyo, tafsiri yake ni kwamba moyo utafeli tu. Moyo ukifeli, na maana moyo hautafanya kazi yake ya msingi ya kusukuma damu. Moyo usipofanya kazi yake ya msingi kusukuma damu, changamoto mbalimbali zitakuja. Figo itafeli, figo ikishafeli sasa tunaenda kuelekea sasa kwenye dialysis. Uchujaji wa figo kutumia nini? Mashine. Gharama zinaongezeka, hali ya maisha inazidi kwa maana ile hali ya afya yako inazidi kudhorota zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wananchi kwanza kujikinga na magonjwa yasiyokuambukiza. Na kujikinga na magonjwa yasiyokuambukiza haihitaji maneno, yani sio maneno, inahitaji vitendo. Kama tunapozungumzia kufanya mazoezi, ni kweli kufanya mazoezi. Kama ni kuzungumzia kula vyakula ambavyo hasa vyakula vya kupunguza vyakula vya kundi la vya wanga, tufanye hivyo kwa vitendo. Kupunguza unywaji wa pombe kupindukia, tufanye hivyo kwa vitendo. Kuacha tumbaku, tufanye hivyo kwa nini? Kwa vitendo. Kwa sababu usipofanya hivyo utaidanganya nafsi yako, lakini mwisho wa siku utakuwa kwenye hatari ya kupata magonjwa yasiyokuambukiza, hasa pressure, kisukari, na haya yanaweza kupelekea kwenye magonjwa ya moyo, figo kufeli, na mwisho wa siku ugonjwa wa kiharusi ambao ni ugonjwa unaokuacha na madhara kwa muda wa miaka mingi sana na ikiwezekana maisha yako yote. Kwa sababu ukipata ugonjwa wa kiharusi, ukiparalyze upande mmoja, hakuna namna yoyote ambayo unaweza kurudi katika hali ya awali uliyokuwa nayo. Kama ulikuwa ni mwandishi wa habari, uwezekano wewe kutangaza hautakuwepo. Kama ulikuwa wewe ni daktari, uwezo wa kutibu tena hautakuwepo.
Haupo.
Kwa sababu kiharusi kinaathiri mpaka nasema center ya ufikirio ambapo ni kwenye ubongo. Kwa hiyo kiharusi hichi kikipiga kwenye ubongo, ukiparalyze upande wa kushoto, hautaweza kutembea, hautaweza kwenda chooni, utafanyiwa shughuli zote hapo hapo kwa kubadilishwa na kusaidiwa. Kwa hiyo utakuwa umeongeza utegemezi katika familia, utakuwa umeongeza utegemezi katika jamii.